Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kwingineko, baada ya Simba kuweza kushinda goli 2-1 dhidi ya AS Vita na kuweza kutinga hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25, kumekuwa na matamko mbalimbali ya serikali ambayo ameweza kutoka katika nyanja mbalimbali zinazotofautiana, lakini zikiwa katika mrengo mmoja kuweza kuliendeleza taifa letu la Tanzania chini ya Mheshimiwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli, ambako yeye amekuwa ni mtendakazi na watu wake ambao wako kazini wote wamekuwa katika njia hiyo hiyo. Unapotengeneza njia, mategemeo ni kufuatwa na katika njia hiyo. Kufuatia kikosi cha timu ya Simba kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 kisha kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa Afrika barani Afrika, waziri wa mali asili na utalii Hamisi Kigwangalla amesema atazungumza na uongozi wa klabu hiyo kuwapa ofa wachezaji ya kupumzika kwa siku 3 mpaka 5 kwenye hifadhi ya mbuga ya taifa yoyote ile watakokuwa wanahitaji. Ameandika kunako ukurasa wake wa Twitter, kufuatia Simba Sports Club kufuzu robo finali, nitazungumza na uongozi wa timu kama wataridhia, tutawapatia mapumziko ya siku 3 hadi 5 kwenye hifadhi zetu za taifa zilizopo Sakiti ya Kusini. Hapo wataweza kupata mapumziko na kuweza walau endapo kama wakiridhia, basi hili linaweza likawa ni jambo jingine. Lakini kwa upande mwingine, msemaji mkuu wa serikali Hassan Abbas ametoa pongezi zake kwa klabu ya Simba baada ya kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali ligi ya mabingwa, hizi zikiwa ni pongezi zinazoendelea kuchukua nafasi kutokea serikalini chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, wakati haya yote ikiwa ni sehemu ya mrengo wa kuendeleza sera ya serikali yetu ya awamu ya. Lakini pongezi hizo zimekuja kufuatia Simba kuitandika AS Vita ya Kongo kwa jumla ya mabao 2-1 kwenye mchezo uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam almaarufu kama kwa Mkapa, ambako imekuwa ni machinjio ya kila mgeni anaingia hatoki salama. Goli la usiku kabisa, nasema naweza kusema la jioni ikiwa karibia kuna kucha la Clatous Chota Chama dakika 89 kuelekea 90 inapeleka Simba robo finali. Lakini msemaji mkuu wa serikali Bwana Abbas amezungumzia, anaipongeza Simba Tanzania kwa kuwakilisha vyema nchi au umoja, mshikamano na kujiandaa vyema zaidi, itakuwa nguzo ya kupata mafanikio zaidi. Tunawatakia kila laheri Taifa Stars nao katika mechi ya wiki ijayo. Hapa ni moja kati pia ya kile ambacho wengi walikuwa wakikizungumzia kuhusiana na Hassan Abbas, pia kuweza kukizungumzia timu ya Taifa Stars ambako wiki chache zijazo watakuwa katika mchezo wa AFCON kuweza kufuzu wakicheza na Uganda katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja kati ya michezo pia inayosubiriwa kwa hamu na Watanzania wakiomba kuweza kujitokeza kama alivyojitokeza kwa support Simba inawakilisha taifa kunako michuano hii ya kimataifa ya club bingwa, nazungumzia Champions League na mengine mengi. Kwa hiyo endapo akijitokeza hivi kusupport timu ya taifa, Taifa Stars, basi yote kwa yote. Baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisambaza baadhi ya jumbe kunako mitandao mbalimbali ya kijamii wakisema kwamba waweke viingilio ambavyo vitakuwa ni rafiki kwa Watanzania kuweza kutinga katika dimba la taifa, ikiwezekana viweze kuwa affordable, waweze kuingia katika uwanja wa taifa kuisupport Taifa Stars pale ambako itakuwa ikipiga na Uganda Cranes. Mimi naitwa Kevin Novoton, Instagram, Facebook and Twitter. Tukutane hivyo tupane taarifa zingine mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Hapo utapata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati mwema, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe. Hiyo ndio sehemu tu sahihi ya kuweza kupata taarifa zote mbalimbali, kimichezo, kiuchumi, siasa, masuala mbalimbali yanayohusu jamii, lakini yote yanayotokea ikiwemo vibwenga, burudani na mengine mengi yanayochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tia nukta, lakini hakikisha una subscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe.